MCL Digital. Mazoea wanaume kwenda sokoni Zanzibari yaanza kupotea. Zanzibari inajumuishwa na visiwa viwili vya Unguja na Pemba ambavyo vina utamaduni unaofanana. Miongoni mwa mambo yanayowavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali ni wanaume kwenda sokoni wakiwa na vikapu mkononi kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani.
Unajua, Zanzibar ilitawaliwa na Waarabu na tabia za Waarabu haziwezi kuwaruhusu wanawake kuchanganyika katika makundi yoyote yale mbalimbali bila ya sababu maalum.
Kutokana na zile silka ambazo sisi Wazanzibari tumekulia nazo. Kwa hiyo zilikuwa zinatufanya sisi tusiweze kuwapeleka au tusiwaambie wake zetu waende sokoni, ni kwa sababu vijana wa kiume wapo au baba yupo, kwa hiyo yeye atenda sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji yote ya nyumbani.
Hii ni tofauti na maeneo mengine ya Tanzania ambako wanawake ndio huenda sokoni. Unaweza kujiuliza sababu za wanaume kwenda sokoni badala ya wanawake. Kama ilivyozoeleka kwa maeneo mengine, swali hilo linajibiwa hivi.
Kwa sababu wengine walikuwa na hofu labda akienda sokoni anaweza akatanunua nyanya, akiengezwa jamaa anaweza akamtaka au akataka kuchukua namba ya simu. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu ndio kidogo wanavikimbia.
Lakini ni kama utaratibu tu unaopotea. Sasa polepole wanawake wameanza kwenda sokoni na kuleta tofauti.
Lakini kwa wakati huu sasa ukilinganisha na wakati ule mambo kidogo yamebadilika, kwa sababu kijana kama mimi ambaye naoa najikuta nikiwa na mke nyumbani natakiwa nije kazini, natakiwa niende nikafanye tena mambo mengine na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo swala la sasa hivi kwenda sokoni kidogo kwa sisi watoto wa kiume wa sasa hivi ni ngumu, tunawaachia wanawake kwenda sokoni.
Kama haitoshi, wanawake sasa wamekuwa wakifanya hadi biashara katika masoko mbalimbali.
Na sasa hivi utakuta wanawake wanatanganyika huko sokoni, sio kwamba kwa kwenda nunua mahitaji tu. Wanawake wenyewe huko sokoni ndio wenye kufanya biashara halisi. Sasa huu ni mfumo ambao unaendelea, lakini kutokana na ubanisho na utawala wa Kiarabu ambao uliokuweko hapa, waliweza kuwafanisha wananchi au wananchi wote kuwa na tabia hiyo.
Katika swala la tamaduni hii kupotea, baadhi ya wakazi kutoka mjini Unguja walikuwa na mawazo tofauti, na hapa wanaweka wazi mawazo yao.
Kwa wakati huu ni sahihi mwanamke kumwachia kwenda sokoni, kama nilivyosema hapo awali kwamba mambo sasa hivi yamefanya nini, yamebadilika, tofauti na enzi za wazee wetu. Enzi za wazee wetu mambo hayakuwa hivyo, lakini sasa hivi mambo yamebadilika sana. Ingawa bado kuna vijana kama sisi hawawaruhusu wake zao kwenda sokoni wakiwa na wanaendeleza ule utamaduni wa Mzanzibari, zile silka ambazo sisi tumekulia nazo. Kwa hiyo bado kuna baadhi ya watu wako na huo utamaduni, lakini ukiniuliza mimi mke wangu nitakwambia tumwache aende sokoni, wala hakuna shida.
Tukisema kuuendeleza hakuna atakayeuchunga huo, na tukisema kuuacha hakuna atakayeweza kuukataza huo. Lakini yenyewe kama unavyoona dunia inapobadilika, mambo yanabadilika, utandawazi sasa hivi. Siku hizo ilikuwa katika wakati wa kiza. Wakati wa kiza ilikuwa lolote anaweza kusimama mtu akasema fanyeni hivi, fanyeni vile, na watu wakafanya. Lakini sasa hivi kila utakalolisema lazima mtu atafakari. Huwezi tu kumwambia mtu usende dukani bila sababu.
Subscribe MCL Digital.